Karibu tena mpendwa, Bwana ametusaidia tumefika tena katika Zaburi ya 10, na leo hii ni siku ya 22 ya mwezi wa 9 mwaka wa 22. Hebu tujiunge pamoja kwa maombi tukimwambia Bwana, fungua macho yetu, fungua macho yangu. Wewe binafsi ambaye unasoma hili neno, macho yako yafunguke ya kiroho, masikio yafunguke. Haleluya. Jua linapochomoza hadi jua litatua, jina lako lihimidiwe. Adonai. Jua likichomoza hadi jua litue, jina lako lihimidiwe. Adonai. Tunakusifu Bwana. Tunaomba fungue macho yetu ya roho, fungue masikio yetu ya roho tunapoomba sala hii, utuelekeze. Haleluya, katika jina la Yesu, amen. Sala kwa ajili ya haki. Sala ya Zaburi ya 10. Kwa nini e Bwana unasimama mbali? Kwa nini unajificha wakati wa shida? Katika kiburi chake mwovu humtesa maskini, waovu na wanaswe katika hila wanazozitunga. Hujivunia tamaa za moyo wake, humbariki mlafi na kumtukana Mungu. Katika kiburi chake mwovu hamtafuti Mungu. Katika mawazo yake yote hakuna nafasi ya Mungu. Mstari wa 5, njia zake daima hufanikiwa, hujivuna na amri zako ziko mbali naye. Huwacheka kwa dharau adui zake wote. Anajisemea mwenyewe, hakuna kitakachonitikisa. Daima nitakuwa na furaha, kamwe sitakuwa na shida. Kinywa chake kimejaa laana, uongo na vitisho, shida na ubaya viko chini ya ulimi wake. Huvizia karibu na vijiji, katika mafichoni huwanasa wasio na hatia, akivizia wapitaji. Huvizia kama simba aliye mwandoni, huvizia kumkamata mnyonge, huwakamata wanyonge kwa kuwaburuza katika wavu wake. Mateka wake hupondwa, huzimia, wanaanguka katika nguvu zake. Anajisemea mwenyewe, Mungu amesahau. Huficha uso wake na haoni kabisa. Inuka Bwana, inua mkono wako, e Mungu, usiwasahau wanyonge. Kwa nini mtu muovu anamtukana Mungu? Kwa nini anajiambia mwenyewe, hata niita nitoe hesabu? Lakini wewe, e Mungu, unaona shida za huzuni, umekubali kuyapokea mkononi mwako. Mhanga anajisalimisha kwako. Wewe ni msaada wa yatima. Vunja mkono wa mtu muovu na mbaya, muite atoe hesabu ya maovu yake ambayo yasingejulikana. Bwana ni mfalme milele na milele. Mataifa Wataangamia watoke chini mwake. Unasikia, e Bwana, shauku ya wanaoonewa. Wewe huwatia moyo na kusikiliza kilio chao, ukiwatetea yatima na walioonewa, ili mwanadamu ambaye ni udongo asiogopeshe tena. Hey, Adonai, jua lichomokapo hadi lituapo, jina lako lihimidiwe. Adonai. E Baba, tunaleta sala hii ya Zaburi 10 mbele zako tukiomba ya kwamba usikie shauku ya wanaoonewa. Wewe huwatia moyo na usikiliza kilio chao. Tunaomba siku ya leo usikie kilio cha wanaoonewa. Tunaomba Bwana, sala hii ya Zaburi ya 10 ututetee na uwatetee yatima wote na walioonewa, ili wanadamu ambaye ni udongo asiogopeshe tena. Hey! Adonai. Baba, tunaomba tukikuita kwa sababu ya kiangazi ambacho wafugaji wanapitia na wakulima kwa mashamba yao wasipokuwa na tumaini. Baba kumbuka, Baba sikia, Baba rehemu. Baba, tunaomba tukiitisha mvua katika Zaburi hii ya kilio cha haki. Baba, uende kutusikia, tuonyeshe njia zako Baba kwa ajili ya haki yako. Bwana Baba, tunanyenyekea kwa uvumilivu, tunanyenyekea Baba ya kwamba neno hili litakuwa uhai kwetu. Asante Baba kwa kutuwezesha kufanya sala hii. Haleluya. Uko hapo wewe ni mgonjwa, nataka tuamini pamoja. Bwana ataenda kukuponya katika jina la Yesu. Bwana ananyosha mkono wake sasa kwako. Bwana anaenda kukutetea katika jina la Yesu. Mahali popote huko, Bwana anasikia. Anajua kinywa chake kimejaa laana mtu muovu. Anajua kimejaa uongo na vitisho. Shida na ubaya viko chini ya ulimi wake. Lakini leo katika jina la Yesu, Bwana atauvunja mkono. Atavunja mkono huo. Mkono wa mwenye haki wa muovu atauvunja. Mstari wa 15, vunja mkono wa mtu muovu na mbaya, mwite atoe hesabu Bwana, na maovu yake ambayo yasingejulikana. Bwana, tunaomba neno hili liende kutimia tunapoomba haki. Hey, vunja mkono wa mtu muovu na mbaya katika jina la Yesu. Hey, rabasata rabadabasoda rerebosha darabose gerebose. Baba, ninaomba nguvu zote za kichawi, za kishirikina ambazo zimeinuka kadri na watoto wako. Baba, inuka, tetea watu wako, vunja mkono wa mtu mwovu. Break the arm of the wicked man. Call him to account. Call him to account or for his wickedness that will not be otherwise found out. Katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Amen.